Bwana, kwanza pole sana.
Asante, chapoa, chapoa.
Pengine ni kipi ambacho mmebakia nacho kama kumbukumbu kutoka kwa Mengi, ukizingatia vile vile ushawahi kufanya kazi kwenye moja ya vituo vyake?
Kitu ambacho mimi nitabaki nacho kama kumbukumbu kutoka kwa mzee wetu Mengi ni kwamba mimi ameniachia alama ya kwamba kazi yangu au sanaa yangu imeanza kufahamika rasmi kupitia katika station zake. Nilikuwa na maana ITV pamoja na East Africa. Na huko ndiko ambako nasema hata leo hii nikiwa nazungumza popote, mtu akiniuliza umeanzia wapi kazi yako, nitataja vituo vyake ambavyo ni viwili, ITV pamoja na East Africa. Kwa hiyo ameacha alama ambayo naamini kwangu haitofutika kiukweli, haitofutika. Lakini pia zaidi ni kuwapa pole familia, ndugu, jamaa na marafiki wa karibu, na wale ambao naamini kwa namna kubwa ambayo inaweza kasionekane kwa macho wameguswa juu ya msiba ambao mkubwa huu umekuta. Na huku kwetu msiba ni wa taifa kwa sababu alikuwa niseme tu kwamba ni mtu ambaye alikuwa anahangaika kuhakikisha kwamba sehemu alipo basi watu wengine pia waweze kupata nafasi na kuweza kujitambulisha zaidi. Yeah.
Mengi mbali na kusaidia wewe, amesaidia watu wengi sana. Na siku ya jana wakati anapokelewa kutoka airport kwenda kupumzishwa Lugalo, tulishuhudia umati wa watu wengi sana wakionyesha mapenzi kwake. Na unafahamu sasa hivi Dar es Salaam kuna mvua kali sana, lakini watu hawakujali, jana wameingia barabarani na mvua. Pengine wewe uliyatazamaje mapenzi ambayo Watanzania wameonyesha siku ya jana?
Kwangu nimetazama tofauti kwa sababu nimesema ni mtu ambaye ni wa tofauti kweli. Mungu anapokuwa anataka kuleta kitu, yawezekana usielewe kwa sababu uko nacho. Unasema thamani ya kitu mara nyingi huwezi kuiona ukiwa nacho, ila kikishaondoka ndo unaweza kutambua thamani ya kitu. Na njia ambazo Mwenyezi Mungu yeye alimpitisha Mengi katika kusaidia au kusimamia watu, taasisi, katika kufanikisha jambo, ndio unaweza kugundua sasa hivi kwamba kuna watu waliguswa kwa namna gani mpaka wana mvua inanyesha, lakini watu wanasema hapana, lazima apate nafasi hata kushika jeneza. Ndipo unapoona kwamba kweli Mungu alikuwa na makusudi na kumleta kwa bahati mbaya, kwa namna alikuwa alimpa kibali ambacho naamini wengine hawana, kwa sababu kila jambo unaweza kuwa umepata mafanikio makubwa. Tunaona watu wenye pesa, wana pesa zao, lakini kuna baadhi ya vitu hawawezi kuvifanya. Sasa hicho ni kibali ambacho Mungu huwa anakupa mwenyewe kabisa. Kama alikuwa na uwezo wa kuweza kukusanya walemavu kila mwaka kuweza kuwalisha, hicho ni kibali, si jambo dogo, ni upendo. Sasa kikubwa ambacho kinachotuumiza ni kwamba ameacha alama ambazo kikweli haziwezi kufutika, lakini pia ameonyesha upendo wa kiasi gani kwa kipindi ambacho yeye yuko hai, na hiko ndicho ambacho kinawaumiza watu wengi sana. Yeah.
Labda neno gani unaweza ukaachia familia katika kipindi hiki kigumu kama kuwafariji?
Familia kwanza nawapa pole, lakini pia kipindi hichi kweli kwao ni kigumu sana. Wavumilie na muombe Mungu aendelee kuwaweka katika ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pia naamini mtoto nyoka anakuwa ni nyoka. Yale ambayo Mengi ameyaacha kwenye familia basi wakayaendeleze, ili pale ambapo tunasema palipopungua kwa maana ya kuondoka Mengi, basi wao wakayaendeleze, kama ni station ziendelee, kama makampuni mengine yaendelee, ili kuna watu wengine waendelee kupata kuonyesha hivyo vilivyo vyao ambavyo wamevifisha. Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa time yako JOTI.
Asante sana.